La mwisho, ujumbe wako kwa kijana wako ni ipi?
Ujumbe wangu kwa kijana yangu, naomba Mungu kwenye ako, Mungu amweke mahali pema. Siku ile amenitendea akiwa dunia hii bado nakumbuka. Tena ni ngumu sana kusahau. Hata kama unakula ukumbuke tu unashiba. Hata kama ni kazi ulikuwa unafanya unachoka unawachia tu hapo. Ni ngumu sana kusahau. Naomba tu Mungu tu anikumbuke. Bora kusahau ni ngumu sana. Hata nikikaa hivi nifikirie naanza tu kulia peke yangu. Hata MCA wetu, hata wabunge wetu, hakunako mwenye ambaye nitembelee kwa hii boma hata usaidizi wowote, walinyamaza hivyo. Mpaka tunashindwa, kwani tunaishi Nakuru County haina wakubwa wetu wa serikali wenye wanaweza saidia watu kama sisi. Wametuachilia tu hivyo.
Ni uchungu sana wewe kama mzazi kuzika na pia vile vile kupoteza kijana wako wa kwanza ambaye alikuwa anakusaidia. Ni nini inakutia nguvu?
Ni uchungu sana kuona nimepoteza mtoto. Mimi nilizania mtoto wangu anaweza nisika. Lakini mwisho mimi mwenyewe ndiye namsika. Ni uchungu sana. Hata sasa nasema kama ninaweza kufa sasa hivi sioni mwenye anaweza lea watoto. Hakuna. Juu hawana papa. Mama yangu ni mzee, ako na miaka 76, papa yangu ako na miaka 87. Si vile unaweza sema anaweza kuchungia watoto, ni wazee wenye wanatakana kutunzwa. Hasa ninabaki peke yangu hivi na hao watoto wangu hivi. Sina mbele wala nyuma. Nilikuwa natarajia Austin anaweza kuwa mkubwa anilee, hata mimi nipumzike juu nimelimia watu, nimefulia watu, ndio nilea watoto wafike kwenye wako hapa. Hata nguvu za hii sina sasa ya kwenda kulimia watu na kufua. Juu nilikuwa natarajia Austin amekuwa mkubwa, hata kama hajui kuongea anaweza enda kibarua mahali aniletee unga hata sukari at least kwenye nimelemewa anaweza niinua.
Karibu sana, tumeweza kusafiri hadi Nakuru kufuatilia hii story ya kijana ambaye alikuwa anaitwa Austin Makokha, kijana ambaye alikuwa na miaka 17. Inakisiwa kwamba aliweza kupoteza maisha yake mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 25 wakati wa maandamano ya Gen Z. So tumeweza kuungana na mamake mzazi hapa. Ni mwaka mmoja tangu aliweza kupoteza mtoto wake. Tungependa atujulishe yale ambayo anapitia kama mzazi tangu aweze kupoteza mtoto wake. Habari yako mami?
Mzuri sana.
Tumekutembelea leo, tungependa utujulishe. Tumeona kwamba imebakia siku 5 ili ifike tarehe 25,
Tano.
25 wakati uliweza kupoteza mtoto wako mwaka jana kwa maandamano ya Gen Z. Je, mambo imekuwa namna gani?
Kwa majina najulikana kama Maria Shikwe. Mtoto wangu anaitwa Austin Onyisa ama nyumbani tunamuita Makokha. Ilikuwa tarehe 25. Asubuhi nikaamka, nikamwambia tunaenda Medical na yeye anisaidie kuangalia huyu mwingine achukue eCitizen. Tukaenda Medical, tukapanga laini, tukamaliziwa, tukarudi hapa mwendo wa saa 7:30. Kufika hapa huyu mwingine akawa ametayarisha chakula lakini ni baridi. Ile masaa Austin alikuwa anachemsha chakula na mimi nimetoka kidogo, huyu mwingine alitoka nje na akaenda. Hasa kutoka kuweka chakula kwa meza anastuka anasema, "Ai, William ako wapi?" Nikamwambia William ametoka, sijajua kwenye ameenda. Akasema, "Ai, paka nimtafute." Nikamwambia kula lunch kwanza. Akasema, "Hapana mama. Wacha nilete William tujifungie ndani juu maandamano iko, anaweza kongwa na watu huko na akose kujua." Akanipakulia chakula yake akafunikia kwa meza, akatoka. Sasa mimi nilikuwa nakaa nikijua mtoto wangu ako tu hapa karibu. Nikakaa kaa hivi nikasikia marisasi zimeanza kulia. Ai, nikastuka. Austin alitoka akienda kutafuta William na sijui ako wapi. Nikajaribu kutafuta huyu mwingine simuoni. Nikisunguka hivi marisasi zinakuja mpaka karibu kwenye tunaishi. Unashindwa kupanda huko juu. Kumbe Austin alikuwa huko juu anadhania mtoto wao ako kwa hao watu, anaenda kumwangalia amrudisha kwa nyumba. Hapo ndio alikumbana na hayo mauti.
Sio kawaida, si kawaida kwa kijana wowote anaposikia kuna ghasia ya mahali kukimbia mahali kama pale. Wengi tutapata mshtuko ama tutaogopa. Je, Austin alikuwa kijana aina gani? Ilikuwaje akaweza kwenda hadi pale?
Austin ni mtoto mwenye ako na autism.
Sasa unajua wakati alistuka ndugu yake yuko kwa nyumba, alizania kwa hao watu ndugu yake ako hapa amchukue amrudishe kwa nyumba. Yeye alikuwa anasonga tu akiulizia watu, mmeona William? Anasonga tu, anasonga tu, hakujua kama marisasi itatokea apigwe risasi huko. Hata mimi mwenyewe sikujua kama mtoto wangu anaweza enda kwa hao watu huko auliwe.
Na huyu ambaye tunamuita William, hali yake iko namna gani?
William ni mwenye hatulii mahali pamoja, haongei, kusikia anasikia, kuongea haongei, hawezi tulia mahali pamoja. Hajui kwenye hata barabara kuvuka lami, hajui, anapita tu na gari na pikipiki. Sasa Austin ndiye alikuwa anamchunga, kama ni shule wanaenda wote, chuo walikuwa wanasoma wote Pangani Special. Austin ni autism, haelewi kitu vizuri, ni ile anashika akisahau. Hawezi andika, hajui hata pesa ni ngapi yeye. Yeye ako tu, ukimuona tu ni kijana mkubwa, ni mrembo, lakini haelewi chochote.
Je, apart from hao wawili kuna mtoto mwingine ambaye uko naye?
Ni huyu mdogo huyu.
Oh, huyu kuna kijana sasa watatu.
Watatu.
So Austin ndio alikuwa mkubwa, anafuatia William na huyu mwingine, na yeye ako hali gani?
Alafu huyu Isaac. Isaac ni ule anasahau saa zingine, yani saa zingine anaweza shika kitu, saa zingine anaweza sahau ama anasupaa tu.
Inaelekea kufika mwaka mmoja, Mama Austin, hali imekuwa namna gani kwako?
Hali imekuwa ngumu juu Austin ndiye ilikuwa tegemeo yangu. Nikitoka asubuhi niende kazi, nilikuwa najua Austin atapikia wenzake, atawaosha, atachunga boma. Hata kama haelewi kitu, lakini alikuwa anajua, anaelewa nyumbani nini natakana nifanye. Tangu Austin aende sina amani na sina nguvu. Juu tegemeo yangu yote ni hiyo. Hiyo ndio nguvu yangu kila kitu. Sasa sasa hii kama nimevunjwa mguu mmoja, nimebaki na mguu mmoja. Hata nikienda mahali niko na wasiwasi, mwenye nimeacha nyuma nimeachia nani? Juu huyu mwingine hata kuoka hajui, kuvaa nguo hajui. Na sasa hizi naye ako na miaka 15. Kumuosha sahi kama mimi mamake ni ngumu. Sasa nilikuwa nategemea Austin kila kitu. Yeye ndiye alikuwa kama baba yao tena mama yao. Hata nikienda safari mahali, hata nilale huko siku mbili, nilikuwa najua Austin ako nyumbani atashughulika na mandugu zake. Sasa sasa hii nimebaki peke yangu hivi. Ndio ninalia serikali kama iko na huruma itusaidie. Kulea watoto kama hawa ni ngumu. Kuzaa watoto walemavu watatu ulee kama na wewe ni mama mjane peke yako ni ngumu sana.
Pia vile vile tulipatana mwisho wakati wa memorial ya Majenzi hapa mjini Nakuru, ukisema unadai haki yako kwa kijana wako. Kwa sasa imefikia wapi?
Hatujaiona chochote serikali ikiongea, imenyamaza. Mpaka tunashinda tunaona kwa TV wengine ikifanyika serikali inakimbilia inasaidia. Sisi tunajiuliza kwani hatuko Kenya ama sisi hatufai kukua Kenya? Juu hatushughulikiwi na serikali ituangalie na ituonee huruma kama wamama. Hata vijana wetu wanazidi kupotea usiku na mchana. Wamama tunalia sana. Ni kilio Kenya nzima kwa wazazi. Kung'ang'ana kulea mtoto wako kutoka chini afike kiwango alafu apotee ni ngumu sana hata kusahau. Hata mtu akulipe milioni 10 ni ngumu sana. Afadhali mtoto wako vile alikuwa hata mjinga, hata mwenda simu namuona ako pale kuliko kumpoteza. Hata rais wetu apige tu hesabu kama ni yeye apoteze mtoto wake mmoja, atajisikia aje? Ama mtu auwe, atasikia aje kwa roho yake?
Kwa sasa hii kesi yenu imefikia wapi?
Kesi yetu bado hatujaiona chochote, ndio tunangojea.
Kuna any process ama progress tangu wakati wa mwisho?
Bado hatujaona chochote. Juu ukienda kwa IPOA wanakuambia ungoje kwanza serikali ijatangaza. Saa zingine ukienda wanakuambia kesi yenyu bado. Saa zingine unaambiwa mlete mashahidi. Mimi nasemanga ushahidi yangu nilipata mtoto wangu mmoja, sina mshahidi.
Na kabla mtoto wako pengine hamjaenda kumlaza, kulikuwa na postmortem?
Ilikuwa
Pengine unaweza tujulisha iliwajulisha namna gani?
walisema walimshuti kwa mguu risasi mbili, ndi alibleed sana. Walichelewa kumfunga hiyo mguu ndi akableed zaidi
Kwa hivyo kulikuwa na thibitisho kwamba kupoteza kijana wako ilikuwa kwa njia ya risasi.
risasi.
Hivi jana tumekuona pale kwa mtandao, kwenye televisheni, mkiwa mmejumuika na wazazi wengine wa ambao waliweza kupoteza watoto wao wakati wa maandamano iliyofanyika mwaka jana. Je, ni nini inaendelea kwa sasa?
Ni wazazi wote tulikuwa pamoja tukilia haki Kenya na ni tukilia haki yetu. Serikali ituonee huruma. Hata wale wenye waliua watoto wetu pia wachukuliwe hatua vile wengine wanachukuliwa. Sisi watu wache tu hivyo, tuangalie tu hivi. Pia hao pia ni watoto, hata sisi pia ni wazazi, tunasikia uchungu kama hiyo.
Tukiona mahali president anasaidia watu, mpaka sisi tunajiuliza hata chakula kwa nyumba hatuna. Hata nyumba mahali penye tunaishi ni shida, nyumba inanyesha, watoto saa zingine hata chakula kwa nyumba hakuna. Mwenye unaweza achia watoto ndio uende kazi hakuna. Lakini unaona serikali inasema inasaidia, mpaka inasema walemavu wanasaidiwa. Mimi kama mama Austin tangu nianza kulea watoto wakiwa na ulemavu, sijaona usaidizi wowote kwa serikali. Tunasikia tu walemavu wanasaidiwa, sisi hatuna. Ukienda huku unasungusha, unasungusha, unafika mahali unachoka, unasema wacha nikae na shida zangu. Tunaona kama serikali tusaidiangi sisi, ni kama wanatupakua.
Imebaki takriban siku 5 tuweze kuadhimisha ama kukumbuka wale walipata maafa ama pale katika maandamano. Je, wewe kama mmoja wa waathiriwa, mpango yako ni gani?
Mimi nilikuwa nalilia serikali tupate haki yetu. Haki itendeke kwa watoto wetu, hata wale wenye waliua watoto wetu tujue ni wakina nani, pia nao wachukuliwe hatua kama wengine, angalau hata sisi pia tutulie.
Mipango yenu ni gani kwa hiyo tarehe 25?
Tarehe 25 tulikuwa tunapanga wamama wote na vijana, hata sisi pia tuandamane kwa amani, ili serikali tuonee huruma, waone kweli tuko na uchungu. Ni kilio Kenya nzima kupoteza watoto. Wamama tunalia, wazazi tunalia, hata vijana wenyewe wanalia. Ni uchungu sana vijana kutupa kijana mwenzao.
Ni juzi tu tumeona katika maandamano hapa kwenye matelevisheni zetu kwamba maandamano nyingi inakuja na fujo, inaharibiwa. Je, wewe kama mzazi ambaye unalilia haki yako, unaweza fahamisha vipi waandamanaji na wale ambao wanakuja kufuruga maandamano?
Mi nasema wenye tunaenda kuandamana kwa ajili ya watoto wetu, tuwe na amani na tuwe na umoja. Hatutaki ufuruku. Pia serikali isikuje ikiturushie tia kasi ikitufurusha. Juu ikianza hivyo ndio unakuta wengine wanaingilia ndani, wanaanza vituko ya kuiba. Si wenye wanaandamana ndio wanaiba, si wenye wako kwa maandamano ndio wezi. Unakuta wale wenye wanaiba wako sawa, na wenye wachaiba ndio wanauliwa.
Ni uchungu sana wewe kama mzazi kuzika na pia vile vile kupoteza kijana wako wa kwanza ambaye alikuwa anakusaidia. Ni nini inakutia nguvu?
Ni uchungu sana kuona nimepoteza mtoto. Mimi nilizainia mtoto wangu anaweza nisika, lakini mwisho mimi mwenyewe ndiye namsika. Ni uchungu sana. Hata sasa nasema kama ninaweza kufa saa hizi, sioni mwenye anaweza lea watoto hakuna. Juu hawana papa. Mama yangu ni mzee, ako na miaka 76, papa yangu ako na miaka 87. Si vile unaweza sema anaweza kuchungia watoto, ni wazee wenye wanatakana kutunzwa. Sasa ninabaki peke yangu hivi na hao watoto wangu hivi. Sina mbele wala nyuma. Nilikuwa natarajia Austin anaweza kuwa mkubwa anilee, hata mimi nipumzike juu nimelimia watu, nimefulia watu, ndio nilea watoto wafike kwenye wako hapa. Hata nguvu za hii sina sasa ya kwenda kulimia watu na kufua. Juu nilikuwa natarajia Austin amekuwa mkubwa, hata kama hajui kuongea anaweza enda kibarua mahali aniletee unga hata sukari, at least kwenye nimelemewa anaweza niinua. Sasa hii naona nimebaki peke yangu, sina mwenye nitaomba, hawana papa mwenye nitakimbilia ama mwenye ndugu yangu ama tatangu mwenye nitakimbilia niombe hata unga. Nimebaki tu hivi na hao watoto.
Memories gani ambazo umebaki nazo kwa kijana wako? Ni nini unakumbuka haswa?
Nakumbuka juu nilikuwa naamka asubuhi, namwambia mimi naenda kazi, ananisindikisha, nakuta amepikia wenzake, amefua nguo. Hata ukitoka anakwambia mama, umetoka kazi, kaa chini upumzike. Unakuta hata kama ni lunch amekuwekea machai, anakwambia mama, tulikunywa chai tukakupakishia. Sasa saa hizi nikitoka kazi nimechoka, unapiga hesabu utaosha aje hawa, utapikia cha wengine chakula, unaona kama umechoka na hata huna nguvu. Huyu mwingine akitoka ameenda, ilikuwa inabidi Austin amtafute. Juu alikuwa anajua nitaenda wapi na wapi nimpate. Sasa mimi mwenyewe nimetokea kibarua nimechoka, kwanza kumtafuta ni ngumu, na anaingia kwa nyumba saa 5 saa 6 usiku. Hujui kama ameuliwa, hujui kama amekongwa na gari, hujui kama amepotea, watoto wanapotea saa hii. Sasa ujielewi, yani unakaa na kwa nyumba, hata usingizi kwa macho hakuna kama hujaona hajaingia. Juu hata ukianza kutafuta hujui utaanzia wapi umalizie wapi. Ningeelezea president wetu atuonee huruma wa mama. Aone tu vile nimelea huyu mtoto wangu na tabu kulimia watu, alafu mtoto mwenye ako na autism. Ni ngumu sana kulea mtoto kama huyu. Mungu amenipea watoto watatu, wote wako na shida. Alafu mmoja wao atoke. Ni ngumu sana. Hata yeye kama mzazi kulea watoto kama alafu mmoja auliwe, atasikia uchungu gani?
Ujumbe wako wa mwisho kabla tujafikisha tarehe 25 ni ipi?
Ujumbe wangu ya mwisho napeleka tu kwa rais wetu, akumbuke Vijana wetu waliouliwa, akumbuke hawa mama tunalia machozi usiku na mchana Kenya nzima. Na ajaribu kuambia serikali hata kama vijana wamekosa washikwe wapelekwe ndani, si wauliwe, si wakongwe. Kijana akipelekwa ndani umfuate ujue ni nini, unamwambia hapa na hapa ni vibaya kuliko kuua. Kuua si kufunza.
Na ujumbe wako kwa vijana?
Na ujumbe wangu kwa vijana nasema wakuwe na amani hata wakiwa kwa maandamano, wasilete mfurukano mingi na vituko mingi. Kama ni pamoja mnatembelea pamoja na amani, si kukuza vitu za wenyewe, si kupikana na matusi. Wakuwe na amani.
La mwisho, ujumbe wako kwa kijana wako ni ipi?
Ujumbe wangu kwa kijana yangu, naomba Mungu kwenye yako, Mungu amweke mahali pema. Chukua ile amenitendea akiwa dunia hii bado nakumbuka. Tena ni ngumu sana kusahau. Hata kama unakula ukumbuke tu unashiba. Hata kama ni kazi ulikuwa unafanya unachoka na unawachia tu hapo. Ni ngumu sana kusahau. Naomba tu Mungu tu anikumbuke. Bora kusahau ni ngumu sana. Hata nikikaa hivi nifikirie naanza tu kulia peke yangu. Hata MCA wetu, hata wabunge wetu, hakunako mwenye ambaye nitembelee kwa hii boma hata usaidizi wowote, walinyamaza hivyo. Mpaka tunashindwa, kwani tunaishi Nakuru County haina wakubwa wetu wa serikali wenye wanaweza saidia watu kama sisi. Wametuachilia tu hivyo.
Baadhi ya wale wamekuwa wakiwashikilia ni kama kina nani?
Hakuna mwenye wamenishikilia tu ni majirani na marafiki peke yao, lakini serikali sijaona. Marafiki na majirani peke yao ndio wamenishikilia.
Pole sana Mama Austin. Mungu azidi kukupa nguvu, azidi kukushikilia.